Shika hapa kijana, shika hapa kijana,
Mpaka anatetemeka daktari.
shika hapa kijana. Nakwambia mambo ni mazito, lakini mimi ndo kiboko. Shika kijana. Aya.
Una feel aje ukishika hiyo nini?
Na feel kama kitu ni mzito like mpaka hadi natetemeka.
Kijana, dadako nimemwona alipo, anateseka sana.
Ako wapi?
Kijana, dadako tunampata muda sio mrefu.
Asante.
Aya, kazi ya dadako imekamilika, kilichobaki ni kupeleka alipo. Ingawa umeenda miaka mingi, natumai sana atakukumbuka.
So hello my good people. It's your mama's boy here. You can call me P as usual. Welcome to my YouTube channel, guys. I love you so much. I love you so much. Thank you for your support. Manze, let's subscribe, comment, like and share. Manze tu push, manze penye tumetoka ndo mbali na penye tunaenda pana bado we still have a journey manze. And today here manze, leo niko na new daktari hapa ambaye ametumwa na mzae. Ndiye atakuwa amesimama na sisi manze, atajiintroduce, atatuambia ni nani eh. Alafu atuambie manze shughuli yake manze, tunajua tutapenda itakuwa kama ya mzae. Niko hapa bado pia na Jemo na daktari wako hapa kwa ajili ya shughuli ya Jemo. Jemo, una feel aje?
Na feel tu poa juu tumepata daktari.
Eh, na ndio umeboeka sana jo.
Yeah, nimeboeka tu like life imekuwa hard recently juu sijana wazazi wangu.
Yeah. But you have no to sasa kwa kwanza sasa hufai kuwa na wasiwasi bro.
Sasa haina shida.
Yeah. So daktari manze, salamia watu wangu, waambie unaitwa nani, waambie kuko hapa hivi hivi kwa ajili ya 1 2 3 manze, hata wasikie sauti.
Shukrani sana. Mi naitwa Daktari Mtemi na nimetumwa na mzae hapa kwa mambo mawili matatu ambayo binadamu wa kawaida hawezi yaona.
Tunashukuru.
Nimekuja hapa kusaidia kijana wetu. Kuanzia saa hii kuendelea mbele, mimi ndo nitakuwa nakusaidia kazi. Tutakuwa tunashirikiana na wewe.
Nashukuru sana. Amesema anaitwa Daktari Mtemi. Manze Daktari Mtemi, thank you manze for coming manze. Mzee alikuwa ameniambia ananitumia mtu ni ikakuwa zile za tena kama mzae yuko manze mimi nitaweza kweli kazi. Lakini nashukuru manze kwa kujitokeza kwako na kukam. Yeah. So my fans manze, tuko na Daktari Mtemi na ndio tutakuwa na yeye jo. So as you can see guys where we are, this is the indo plot ilikuwa ya kina Jemo. Director can show them. This was their plot now yenye iliban. Jemo, I feel like by the way, mlikuwa mshaanza ku invest no? But we sorry manze, sorry. We have a daktari here, you have not to worry. Yep. So this is our daktari and he's here to help you. So you just be humble, kwa tu na trust, okay? Kila kitu inakuwa sawa.
Yeah.
So daktari, kijana wetu amekuwa na ameleta malalamishi yake, akasema vile amekuwa away, amekuwa kiko pale kwa masomo nini nini, familia yake ikaenda vile ilienda. No you are capable of knowing that. Na hiyo mingine mengi mimi siwezi jua, but wewe unaweza jua. So hiyo tu ndo mimi nilikuwa nayo na ndio maana tukakuita. So we are here because peke yangu siwezi jua hizo vitu zingine ambapo pia yeye ameshindwa kujua. So that's why I called you and that's why you are here to help us to know hizo vitu zingine zenye sisi tumeshindwa kujua.
Shukrani tena kwa mara nyingine. Na maana nimekuambia niko hapa kwa ajili ya kusaidia kijana wetu James ili aweze kuipata familia yake. Hii familia ya James inaandamwa na watu ambao ni wengi sana katika familia yao hapo nyumbani. Na ni kwa sababu iko na nyota.
Kweli.
Kuna nyota kubwa hapo, lakini giza ni nene ambayo inawaandama. James.
Yes.
Mimi nataka nikusaidie. Na ndio maana mzee amenituma hapa Kwa sababu amenipa baraka zake na ananiamini sana.
Kweli.
So na nyinyi naomba mniamini, tusaidiane na nyinyi tumalize kazi hii.
Right. Yep.
James, sasa mambo ni mengi ambayo yajui. Najua familia yako imepotea mbali sana. Na ninavyoona hapa plot yenu ilipata kuchomeka. Huu kuwa moto wa kawaida. Ni moto ambao ulitumwa na watu ambao si wazuri. Kwa maana moto ulikuja tu hivyo na ukachoma. Ulichoma sana kwa upesi. Lakini watu wao kwa nguvu zetu tunaweza sana kuwakomesha.
Kweli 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 daktari.
James, napoangalia dadaka yako mahali anasumbuka sana kukutafuta.
Anaweza kuwa wapi?
Tukuwe na utaratibu. Kazi yetu inataka utaratibu sana ndio tuweze kuikamilisha. Dadaka ako mahali amesumbuka kukutafuta.
Tunaweza mpata daktari?
Ndio maana nimekuambia tukuwe na utaratibu.
Kweli.
Tukiwa na utaratibu mambo itakuwa sawa, haitachukua muda.
Kweli.
Pia kazi ni mingi.
Sana daktari.
Kazi ni mingi sana. Lakini tukishirikiana tutaimaliza.
Itakuwa rahisi hapo.
Hata kama itachukua muda.
Umesikia daktari asema the seeds zako.
Yeah.
And we need to that humble time so that we tunaweza mpata. How you feeling?
Na feel nimefeel poa kiasi when nimesikia my sister anaweza patikana. Lakini amesema inachukua utaratibu fulani na and it'll take time, but haina shida, like finally tumpate.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so anyone mwenye tutaanza tu na yeye sisi tutafurahia. And from there now that yani that's like at the beginning of this journey. Ndio.
Yeah.
Yeah, so sisi tutafurahia sana daktari.
Yeah, naweza furahia sana kama naweza pata my sister.
Yeah.
Yeah.
Before tupate hao wengine ama kujua maybe.
Yeah. Like it's better kupata mtu mmoja kwanza, like ile furaha, like because nimekuwa so lonely. Yeah.
Naweza endelea daktari.
Sasa kijana wetu James, nataka nikueleze mambo mengi ambayo huyajui. Shida haijaanza hapa. Shida imeanza kutoka huko kwenu, kwa ambapo umezaliwa. Shida na tena ni shida kubwa sana baina ya familia yenu.
Daktari, hapo ukisema kutoka hapo kutoka huko kwenye amezaliwa ni kwa kina maybe kwa kina mama ama kwa kina baba?
Ni kwa kina baba. Ndugu ya baba yako ni mchawi. Ni mchawi sana. Kulikuwa na ugomvi kabla hata hujakuwa mkubwa. Haungeweza kujua. Na ndio maana babako anapenda na amani. Akaamua kuhama huko, akakuja sehemu hii ambapo kumechomeka. Lakini bado hata hivyo hawakuacha kumwandama. Wamemwandama sana. Hadi sasa ndo matokeo. Na bado tunapoangalia bado wanafuatilia. Lakini tuko hapa kuwakomesha.
Na kama ni wachawi daktari, si inamaanisha pia say, did they know that you are outside the country, like ulienda kwa masomo nje ya
Sidhani kama wanajua kama nilikuwa nimeenda kusoma abroad. Yeah.
So wanaweza kuwa like when was your last time to meet with those people?
Nilikuwa mdogo sana, I was like nisema nilikuwa 4 years old hapo. Nilikuwa mdogo kabisa, 4 years old. Hadi sister yangu alikuwa amezaliwa by that time. Yeah.
Oh, yeah, ndo nilikuwa nauliza daktari, nilikuwa nataka like nilikuwa namuuliza kama maybe walikuwa wanajua because I also feel like hao watu kama ni wako hivyo, by the way they can also try to kuingilia masomo yake maybe juu wanajua sahii sasa yeye ndo amekuwa the breadwinner.
Ndio wanajua. Na si tu wamejua wakamwacha. Wanafanya mipango Ya kumsambaratisha. Nia yao kubwa ni kusambaratisha familia hii, kwa sababu wameona kuna nyota kubwa sana, kuna nyota inaenda kung'aa. So kijana wetu, usiseme eti hawajui, wanajua sana, ni vile hawajakuwa na uhakika sehemu uliyo halisi. So mipango wanafanya, na kitu ilifanya waanze kuwafuata tena kwa kasi hivyo ni vile walijua uko Marekani. Sasa wanajua ndio utakuwa usaidia familia hii, wanataka wakusambaratishe pia, kwa maana wasipokusambaratisha utafanikiwa na usaidie familia hii. Na hiyo ndio kitu ambao wao hawapendi kabisa na hawataki kusikia.
Ni kweli daktari.
Lakini nakuhakikishia sisi ndio kiboko yao. Usikuwe na wasiwasi James, bora tu fuate utaratibu wetu, usikuwe na haraka.
Kweli daktari. So umesikia like mzee pia lazima pia ukuwe, yani ukuwe tu chonjo.
Yeah, haina shida nitakuwa tu.
And for now like you must be ready because do anything. Because I remember, I know men of the family wapendangi kuona mtu akiwa ako juu. Ati ama anaendelea.
Yeah. So inaweza kuwa chuki walikuwa nayo.
Ni kweli. Daktari, sisi tuko tu hapa kufuata utaratibu wako. Maanake sasa saizi wewe ndo mwelekezo wetu, wewe ndo mwelekeo wetu.
Kijana, nataka kwanza nikusaidie tupate dadako, ndo kazi iendelee kukuwa rahisi sana, kwa maana tukiwa na nyinyi wawili kazi itakuwa rahisi. Nataka uchukue chungu hii, ni nzito vile mambo yako ni mazito, chungu hii ni nzito pia hivyo. Nataka ushikilie kijana, tulia tulia, nasikia vile mambo ni mazito.
Mambo ni mazito.
Shika hapa kijana, shika hapa kijana,
Mpaka anatetemeka daktari.
shika hapa kijana. Nakwambia mambo ni mazito, lakini mimi ndo kiboko. Shika kijana. Aya.
Una feel aje ukishika hiyo nini?
I feel kama kitu ni mzito like mpaka hadi natetemeka.
Kijana, dadako nimemwona alipo, anateseka sana.
Ako wapi?
Kijana, dadako tunampata muda sio mrefu.
Asante.
Aya. Kazi ya dadako imekamilika, kilichobaki ni kupeleka alipo. Ingawa umeenda miaka mingi, natumai sana atakukumbuka.
So
Nanikumbuka.
Na usidhani ni yule ulimwacha akiwa mdogo. Dadako amekuwa mkubwa na ashajua kujitafutia, na nafurahi sana kwa maana ashajijua.
Wow, so daktari tunaenda kumpata.
Tunaenda hivi tunampata.
Una feel aje?
Na feel poa. Yeah, na feel nimefurahia hivi nimesikia tutapata sister yangu. Yeah.
So you like umesikia mzuri like yeah.
Yeah, nimesikia mzuri, nimepata sister yangu.
You can't wait to see her.
Yeah, I can't wait to see her. I'm so emotional. Yeah.
Wow, and tunasikia see she's a big girl now na amejua mpaka kujitafutia.
Yeah, amekuwa mkubwa, yeah. Yeah, 7 years is a lot. So nimefurahi tu vile amejua kujitafutia.
Wow.
Yeah.
So guys, stay tuned. Let's go. Acha daktari tupe mwelekeo. We are going to see the sister, and maybe the sisters she will explain to us more and more, maybe as daktari also continue to show us or to tell us what is going on. We have started this journey. Stay tuned until where we will reach. Thank you.